Bwana, mambo vipi? Hii ni Meridian Sports. Uko na mimi Ali Muhammad. Leo tuko na mashabiki wa klabu ya KMC Kinondoni Municipal Council. Klabu yao inafanya vizuri kwenye ligi kuu ya NBC. Wako hapa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu kuhusiana na klabu yao. Tuko na mashabiki kadhaa hapa. Bwana, mambo vipi?
Safi, hali vipi wewe?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Maneno Ismaili Ali.
Shabiki wa KMC.
Shabiki wa KMC.
Mzee hapa.
Yeah, naitwa Ismaili Abdurahman Ngumbewe. Mimi ndo mtoto wa mjini KMC.
Watoto wa Kino.
Watoto wa Kino Boys.
Bwana, naitwa Singo Rashid Singo, shabiki ya Kino Boys.
Kwa majina naitwa David Karakacha, shabiki kindakindaki wa KMC. Die hard.
Naitwa Bahati Saidi aka Bakhresa, shabiki wa kindakindaki wa Kino Boy.
Bakhresa anapatikana Kinondoni.
Ya, na wenyewe wanajua hilo.
Sawa sawa. KMC mpaka sasa hivi kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, NBC wanafanya vizuri. Mwenendo wao ni mzuri tofauti na msimu uliomalizika. Mzee wangu hapa, nini ambacho unakiona kimebadilika kwenye klabu ya KMC msimu huu mpaka kufikia hatua hii mpo ndani ya top 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC?
Naam. Mimi nadhani ni mipango endelevu ambayo kwamba si imekurupuka sasa, ni mipango ambayo ilipangwa tangia mwanzo wa msimu na viongozi waliandaa timu bora, mikakati bora ambayo imetufikisha hapa, si kwamba kwa kubahatisha.
Mwalimu anaweza kuwa na mchango mkubwa msimu huu kwenye kikosi cha wana Kinondoni.
Naam, na ukitaka kujua hilo ndio hilo, mpaka sasa kazi yake inaonekana na tunafanya kitu ambacho cha uhakika. Tangia tulipopoteza mechi na Yanga, naona mwendelezo umefikia mpaka tunapokwenda nao mpaka sasa. Tupo nafasi ya 4 na tunaendelea kukutana na mtani na mkubwa mtani wake, tutamuonyesha kitu na uhakika.
Mna uhakika mnaweza mkafua dafu kwa klabu ya Simba kuelekea Disemba 23?
Ya, mimi nadhani imebaki ni majina, mpira ni ule ule tu.
Simba imebaki?
Ni majina tu kwamba Simba, Yanga, lakini mpira unaochezwa ni ule ule, mikakati ikipangwa vizuri na uhakika kwamba tutafanya vizuri, mwendelezo wetu utakuwa vile vile.
Bwana, msimu uliomalizika KMC Simba waliomba sare. Tunakumbuka katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo wa kwanza, awamu ya kwanza kabisa, Simba waliomba sare kwa maana ya kwamba walisawazisha bao jioni kabisa na kutoka suluhu na klabu ya KMC. Mchezo unaofuata wa KMC baada ya kutoka suluhu na Singida Fountain Gate ni dhidi ya Simba. Wewe unaongeleaje huo mchezo?
Yaani tuna uhakika kabisa sisi kama KMC tunaenda kuwafunga Simba kabisa.
Nini kinakupa kiburi kwamba unaweza kwenda kuifunga Simba? Simba hii ambayo inaonekana imetoka kujeruhiwa kimataifa, nyumbani pia walitoka kujeruhiwa na mtani na kutoka suluhu na Namungo. Ina maana watakuwa wana hasira kweli kweli kuelekea mchezo wao dhidi ya KMC.
Yaani ninavyoiona KMC jinsi ilivyo inavyocheza na ninavyoiangalia Simba inavyosuasua, ninavyoona kabisa Simba tunaenda kumfunga. Hapati suluhu msimu huu.
Simba hapati sare. Msimu ulioisha aliomba sare. Msimu
Aliomba sare, lakini msimu huu hawezi kuipata sare. Lazima tumfunge.
bwana, mashabiki wa KMC wanatamba kweli kweli, wanaamini kwamba timu yao inaweza kwenda kufanya kitu kikubwa, especially katika mchezo unaofuata dhidi ya Simba. KMC msimu huu mpaka sasa hivi iko nafasi ya 4 kwenye ligi kuu ya NBC. Imeshajikusanyia alama takribani 20. Tunaweza tukaweza kuamini sasa kwamba KMC inaweza kwenda kushiriki michuano ya kimataifa tena msimu ujao.
Uwezo wa kuamini upo kwa asilimia kubwa kutokana na mwenendo wao unavyoenda nao ni mkubwa. Yaani mpira wanaocheza uwanjani sio wa kitoto, na uwezo unaonyeshwa ni mkubwa sana. Kuanzia kwa kapteni wao Awesu Awesu, timu inaonyesha ina nia, ina hali na inataka mabadiliko makubwa. Sababu msimu uliopita tumecheza playoff, lakini msimu huu tutataka kucheza mashindano ya kimataifa. Ndio dhumuni na nia kubwa na target ya timu kiujumla.
Mzee hapo
Niambie bra.
Bakhresa.
Kama kawaida.
Bakhresa sisi tunajua anapatikana Chamazi, lakini huyu anatokea Kinondoni.
Mburahati, Kinondoni huko ndo maskani yote moja eba.
KMC wewe msimu huu unaiona wapi? Inaweza kumaintain hichi ambacho inakifanya mpaka kufikia mwisho wa msimu, au ni wanasema moto wa vifuu?
Mimi naamini KMC itafanya vizuri sana kiukweli, kwa sababu unaona miundombinu imepangwa vizuri na wachezaji wanajituma na sisi hatutochoka kuwa support kiukweli.
Nyinyi kama mashabiki mna nguvu yenu kwa kuwapa motisha wachezaji na kuwapa hamasa, mnaweza mkaplay part gani kuelekea michezo ijayo? Nafikiri mchezo unaofuata KMC wako nyumbani dhidi ya Simba. Nyinyi kama mashabiki mmejiandaaje kuwapa hamasa wachezaji kuelekea mchezo wa Simba Sport ambao utakuwa sio mchezo mwepesi kwa klabu ya KMC,
Mimi naamini kila kitu ni maandalizi. Na Kino Boy naamini imejiandaa vizuri na sisi tuko tayari kwa support kwa lolote popote atakapocheza. Iwe amepanga atacheza wapi, lakini sisi tutasupport kwa hali na mali.
kuhakikisha kwamba wanapata matokeo?
Matokeo yanapatikana. Na mpira ni ule ule kama anavyosema blaza pale. Kikubwa ni timu tu, majina hii Simba, Yanga, lakini mpira ni ule ule. Au tofauti sana.
Sawa. Nirudi kwako mzee wangu mwisho hapa. KMC wafanye nini au kuna eneo gani ambalo wewe unaliona limepelea kidogo kuelekea dirisha dogo Januari, tunaweza kufanya marekebisho kidogo sasa ili kuweza kujihakikishia kuendelea na fomu hii ambao wako nayo au kwenda kushiriki michuano ya kimataifa mwakani?
Mimi naomba KMC tu mabadiliko pale mbele, tuongeze mtu mmoja au watu wawili kusudi tupate timu nzuri, kwa sababu sio timu mbaya, lakini mbele tu kidogo yatakiwa tutie nguvu kama wachezaji wawili alikuwaongeza.
Ina maana kwenye safu ya shambuliaji KMC inaonekana KMC imeruhusu mabao 5 kwenye michezo miwili. Safu ya ulinzi pia haionekani kwamba inalegalega, inapaswa kuongezewa nguvu.
Hapana, safu ya ulinzi kidogo iko vizuri yani. Sema tu shida tu pale mbele tu, mbele tukipata watu tu wapambanaji tu wawili watatu, basi matokeo yatakuwa mazuri tu timu yetu.
KMC inahitaji watu wawili kwenye eneo la ushambuliaji ili kuweza kwenda kufunga mabao mengi na kushinda michezo. Mzee wangu hapa nafikiri tumalize sasa. Unawaambia nini mashabiki wa timu zingine hao mashabiki ambao umesema wamebaki jina tu, hizi timu zimebaki jina? Wewe kama KMC unawaambia nini? Wajiandae vipi? Kwa sababu moto wa KMC msimu huu unaonekana kwamba sio mwepesi.
Nachowaambia kwamba watambue kwamba mpira unabadilika, na sio kwamba unabadilika kwamba watacheza tu 12, wanacheza tu 11 vile vile, isipokuwa kwamba mabadiliko ya maandalizi ndio yanaofanya sisi tujiamini, na KMC itafanya kitu cha tofauti ambacho wao hawatoamini.
Hizi timu zilizobaki majina, Yanga wamepata alama 3 kwa mchezo wa kwanza, lakini Simba bado iliza naye. Umeahidi kwamba Simba wanaenda kufa awamu hii, hawapati sare. Kuelekea pia michezo mingine ya hizi timu ambazo wewe umezitema kama ni timu zilizobaki majina, unawaeleza nini?
Nachowaambia kwamba nguvu aliyoongeza mchezaji wa 12 aliongezeka katika Simba na Yanga ni mshabiki ambao timu kama KMC hawakuwa nayo. Lakini sasa tunawaambia tumekuja na nguvu kubwa ambayo kama wao walikuwa nayo, kilichobaki sasa tuangalie kwenye pitch nini kinafanyika, lakini ushabiki ndio tupo sisi, tumejidhatiti, tutaipa nguvu katika namna yote. KMC itakuwa kubwa kama wanavyoona wao Simba na Yanga.
Bwana, shukrani sana. Hawa ni mashabiki wa klabu ya KMC ambao wamejaribu kueleza mwenendo wa timu yao na namna ambavyo timu yao inafanya vizuri msimu huu na nini ambacho kirekebishwe ili kuendelea kufanya vizuri zaidi. Na kikubwa zaidi wameonyesha kwamba wao kwa namna moja ama nyingine wana mchango mkubwa kwa klabu ya KMC na katika kutoa hamasa, kuhamasisha, tofauti na vilabu vilivyokuwepo vingine, Simba na Yanga vina mashabiki huwa wanawasaidia. KMC walikuwa wanakosa mashabiki, lakini kwa sasa hivi KMC wana mashabiki ambao wameonesha kwa namna moja ama nyingine wamejidhatiti kuhakikisha wanaisapoti kwa hali na mali klabu yao ya KMC. Na bwana, shukrani sana. Ulikuwa na mimi Ali Mohamed, nyuma kamera ni Abubakar Kulindwa, Abi Conscious. Tukutane wakati mwingine tena.